Ikiwa leo ni Agosti 24 mwaka 2021, hii ni ripoti ya kiusalama jijini Dar es Salaam ambapo inaarifiwa kwamba takriban watu 17 wamekamatwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam juu ya kuhusika na tuhuma ama makosa mbalimbali ikiwemo utapeli wa fedha kwa njia ya madini feki. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne Muliro tumezungumza naye na hiki hapa ambacho ametueleza. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Ungana nasi kwa taarifa zaidi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kushirikisha vikosi mbalimbali vya doria na misako, ikiwemo kikosi cha mbwa na farasi, doria za miguu, doria za magari, doria za pikipiki. Lakini malengo ni kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya kihalifu na kama ikitokea wahalifu wanakamatwa haraka iwezekanavyo. Katika mwendelezo wa operation hii ambao sasa ni wiki ya pili, operation namba 2 baada ya ile aliyoanzisha Afande Inspector General wa Polisi, watuhumiwa 17 wamekamatwa kwa kujihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu, vitendo ambavyo ni makosa ya kijinai, wakiwemo watuhumiwa 13 ambao wamekamatwa kwa kujihusisha na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa kufanya biashara za madini bandia kwa wageni mbalimbali baada ya kuwashawishi kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini, lakini kuwakabidhi madini bandia na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, na hivyo kuchafua taswira ya biashara hii ya madini, lakini kuchafua taswira ya nchi. Waliokamatwa ni pamoja na mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Christopher Robert maarufu kama Mayele. Huyu yuko pamoja na mwenzake ambaye alijulikana kwa jina la Harold Martin Pauline, huyu ni raia wa Afrika Kusini, wakiwa na wenzao 11. Wote wanaunda kikundi, wanatumia magari ya kifahari aina ya Benz, Prado na mengine kuwaaminisha wageni na kuwaonyesha madini bandia ambayo yametengenezwa katika mfumo ambayo lazima utaamini, lakini kutumia mashine za bandia kuwafanyia majaribio ya kuyeyusha madini hayo na kuwaaminisha kwamba ni madini halisi na hivyo kuweza kujipatia pesa. Vitendo hivi haviwezi kukubalika na ni kinyume cha sheria na wanachafua taswira ya jiji la Dar es Salaam. Wote wamekamatwa, wamehojiwa kwa kina, wametoa maelezo ya kina kwamba wao ni matapeli, na wote kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola tutahakikisha wanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Pia wamekamatwa watuhumiwa sugu wa wizi wa pikipiki. Watuhumiwa hawa huwakodi vijana maarufu kama bodaboda, kujifanya ni abiria hasa nyakati za usiku, huwaelekeza kuwapeleka maeneo ya pembezoni, na wanavyofika kule mbele huwakaba na wakati mwingine kukutana na wenzao kuwatishia kwa mapanga na baadaye kuwapora pikipiki. Uchunguzi wa kina umefanyika na kuwahoji kwa kina, wamekiri kujihusisha na makosa hayo. Baadhi ya pikipiki walizozipora zimepatikana zikiwa tayari zimebadilishwa plate number na kuwekewa plate number bandia, lakini wachunguzi wetu wa kisayansi kwa kushirikiana na walalamikaji wamebaini pikipiki zile sio zao, ni ziliporwa na chassis number zimeendelea kusoma kwa wamiliki. Operation hii inaendelea na naendelea kuwashukuru wananchi wa Dar es Salaam ambao wameendelea kuliamini jeshi la polisi.
Sisi tunaahidi kutunza siri wanazotupa, tutafuatilia kwa uadilifu, tutawakamata wahusika na tutahakikisha wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili hatua dhidi yao kwa mujibu wa sheria ziweze kutolewa. Linaendelea na operesheni kali inayoongozwa na taarifa fiche inayolenga kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kuwakamata wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi vya kihalifu katika jiji la Dar es Salaam. Katika operesheni hiyo, jeshi hili la polisi la kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 17 ambao wamehusishwa na matendo mbalimbali ya kijinai yakiwemo matukio ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu ambayo kimsingi yametokea maeneo ya Mbezi Makonde katika wilaya ya Kinondoni. Watuhumiwa hawa kiongozi wao amefahamika kwa jina la Christopher Robert maarufu kama Mayanga, lakini pia alikuwemo raia wa Afrika Kusini aliyojulikana kwa jina la Harold Martin Posen, ambao wote kwa pamoja wanatumia magari ya kifahari kuwadanganya wageni, magari hayo yakiwemo magari aina ya Benzi, aina ya Prado, lakini pia wanachukua vipande vya madini bandia ambayo kwa mwonekano yanaonekana ni kama dhahabu na vyenye uzito ambao ni rahisi mtu kuamini kwamba anauziwa madini aina ya dhahabu. Wanazo pia mashine ambazo ni bandia ambazo huweza kuwa na uwezo wa kuyeyusha vile vitu ambavyo ni bandia wanavyofanya ni madini na kumwezesha muhusika kuamini kwamba anauziwa madini halisi. Baada ya hapo kujipatia pesa nyingi, na baada ya muda hutoweka. Ikija kubainika wale wahusika wanakuwa hawawezi kupatikana. Watuhumiwa wamekamatwa na jeshi la polisi linashirikiana na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba uchunguzi unakamilishwa haraka na waweze kupelekwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katika operesheni hii pia watuhumiwa wanne ambao wanajihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia nguvu hasa wakati wa usiku kwa kuwakodi vijana wanaoendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, kuwapeleka sehemu za pembezoni mwa jiji na baadaye kuwakaba na wakati mwingine kutumia vitu vyenye ncha kali kama visu na mapanga na kuwapora pikipiki zile. Upelelezi wa kina umefanyika na wamekamatwa. Baada ya kuhojiwa kwa kina, wamewezesha kupatikana kwa pikipiki zilizoporwa ambazo nazo tayari zimekwisha tambuliwa na wahusika, huku zikiwa zimebadilishwa plate number. Watuhumiwa wote hawa nao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili wajibu tuhuma za makosa walioyatenda. Kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kutoa taarifa mbalimbali za watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, na jeshi linaahidi kuzitunza siri hizo kwa kiwango cha juu ili kazi hii iweze kufanyika kwa ufanisi na watuhumiwa waweze kupatikana na Dar es Salaam iendelee kuwa shwari.